Yangu wako mwalimu wangu Sheikh Mnyimaki kwa kunialika kuja kuzungumza na nyinyi. Kwangu mimi huu ni wema mkubwa sana, lakini pia ni mafunzo makubwa sana ambayo nayapata kutoka kwa mwalimu wangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala tansau al-fadla bainakum, msisahau wema mnaotendea. Kwangu mimi huu nauona ni wema mkubwa sana kwa sisi watu wadogo ambao elimu zetu ndogo, kupata sharafu ya kuja katika msikiti kama huu na katika membari kama hii, kukaa na kuzungumza mbele yenu, kwangu mimi hii ni katika miongoni mwa wema mkubwa sana ambao wamenitendea Sheikh Mnyimaki. Waingereza wana maneno wanayaita ni magic words au ni magical words. Kuna maneno ambayo yanaitwa ni maneno ya kichawi. Kuna maneno ambayo Waingereza wanaita ni maneno ya maajabu. Katika miongoni mwa maneno hayo ikiwemo kumwambia mtu thank you, asante. Neno hili anayekufanyia wema ukimwambia asante anajisikia furaha sana. Lakini kuna neno ukimwambia mtu welcome, karibu. Neno hili ukimkaribisha mtu ukimwambia hivyo, hata Kiswahili ukamwambia karibu, anajisikia furaha na raha sana. Lakini neno lingine ukamwambia mtu sorry, samahani, ni katika miongoni mwa magic words, ni katika miongoni mwa maneno ya maajabu yanayomfanya mtu ajisikie furaha na amani katika nafsi yake. Hata kama mtu atakuwa amekukera, lakini akikwambia samahani, kuna kitu fulani kinaingia katika nafsi kwamba huyu bwana amejua kosa lake na ameniomba samahani. Tofauti na yule mtu ambaye amekukosea kisha akawa hajakuomba samahani, kidogo katika nafsi unakuwa unakunja ile roho yako kwamba hujaridhika, kwa nini kanifanyia makosa na hajaniomba samahani. Kwa hiyo haya ni katika miongoni mwa baadhi ya maneno ambayo yanaitwa ni magic words, ni maneno ya maajabu, Waingereza wanaita ni magic words. Kwa hiyo mtu akikufanyia jambo jema, mwambie thank you, mwambie asante. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama inasema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yule ambaye atakayekutendeni wema basi mlipeni kwa ule wema wake aliyekufanyieni. Mtume akasema ikiwa mtakosa jema la kumlipa yule bwana, basi fad'u lahu, muombeeni dua yule ambaye aliyekutendeni wema. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na kusema asante kwa wema huu niliofanyiwa, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri tawil Sheikh wangu Sheikh Mnyimaki na nyote waumini ambao mmetenga muda huu, muda wenu kunisikiliza katika jambo kama hili. Mada yangu ninayokusudia kuizungumzia kwa muda mchache sana, na kusudia kuzungumzia nafasi ya vijana katika Uislamu. Nafasi ya vijana katika Uislamu. Mimi ukinitazama ni kijana, mimi ni mdogo sana, isipokuwa tu kwa sababu ya maisha magumu. Kwa hiyo unaweza ukaona uso wangu kama mtu mzima, lakini mimi nina miaka 33. Maisha tu yamenipiga, lakini ni mdogo sana. Lakini nimeamua kuichagua mada hii kwa muda mchache kuelezana, ili kila mmoja kumzindua kijana wa Kiislamu ajue nafasi yake ni ipi katika Uislamu. Waarabu wana methali moja wanasema, man arafa makanahu faqad naja, yule ambaye atakayetambua nafasi yake basi mtu huyu ameokoka. Ukijua nafasi yako kijana wa Kiislamu ni ipi katika society, katika jamii, nafasi yako ni ipi katika Uislamu, basi kwa hakika umeokoka. Lakini vijana wengi wa Kiislamu hawajajua nafasi yao ni ipi katika Uislamu na hawajajua nafasi yao ni ipi katika society, katika jamii ya Waislamu. Bali jambo limekwenda beyond, limekwenda mbali zaidi kwamba vijana wa Kiislamu hawajajua nafasi yao ni ipi katika nchi yao. Tumezalisha vijana wengi sana ambao hawajitambui kifikra. Tumezalisha vijana wengi ambao wamekuwa ni useless, ni vijana ambao hawana thamani, hawana kazi, wako mitaani, wamekaa vijiweni, hawafanyi kazi, hawajishughulishi na elimu, hawajishughulishi na biashara. Kazi yao ni kubeti, kukaba, kucheza kamari na vitu vingine vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tumezalisha jamii ya vijana wengi ambao hawatambui value, ile thamani ya ujana wao katika Uislamu ni ipi, katika jamii yao ni ipi, na katika taifa lao ni ipi. Ndio maana leo ukifuatilia utakuta vijana wa Kiislamu ni wengi, lakini ule ujana wao unakuwa hauna impact yoyote katika Uislamu. Ukitazama hapa 98% tuliosali hapa msikitini ni vijana, lakini pengine ukija kuhesabu kikapu cha sadaka pengine hata 100,000 zikawa hazijafika. Lakini kuna vijana wengi tumesali hapa na kuna vijana wamesali hawajatoa sadaka. Kwa hiyo unaweza kuona vijana ni wengi, lakini ile impact ya ujana wao haipo katika Uislamu. Sasa mimi nimekusudia kutaka kuwazindua, kuwa motivate, kuwa encourage vijana wenzangu wa Kiislamu ili kila mmoja akiondoka hapa aweze kujitambua na kujua kwamba mimi nafasi yangu ni ipi katika Uislamu na katika jamii yangu na katika nchi yangu. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume anasema nusirtu bishabab, walionusuru mimi walikuwa ni vijana. Nusirtu bishababi, walionusuru mimi walikuwa ni vijana. Maneno haya Mtume alikuwa anayazungumza, alikuwa anawaelezea Waislamu wa wakati huo ni namna gani walipambana katika kumnusuru na kumwahami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mpaka leo Uislamu umeweza kutufikia mimi na wewe. Kabla sijaendelea, pale Marekani kuna chuo kikuu kimoja kinaitwa Philadelphia University katika mji wa Philadelphia. Zamani kwa waliosoma historia, kuna mtu mmoja anaitwa Malcolm X. Alikuwa sio Muislamu, lakini baadaye akaingia katika Uislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu, Malcolm X ni katika miongoni mwa wanaharakati waliokuwa wanaendesha harakati za ukombozi wa mtu mweusi katika taifa la Marekani. Wakati huo kulikuwa na masuala ya ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo katika miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wanaharakati kupinga masala ya ubaguzi wa rangi alikuwa ni Malcolm X. Kama unavyoona alivyokuwa Mandela katika taifa la Afrika ya Kusini. Alikuwa ni mwanaharakati ambaye alikuwa akipinga ubaguzi wa rangi kati ya makaburu na wale watu weusi waliokuwa wanaishi katika taifa la Afrika ya Kusini. Mandela aliandika kitabu chake kimoja kinaitwa The Long Walk to Freedom. Kinaelezea harakati za ukombozi wa mtu mweusi katika taifa la Afrika ya Kusini, mpaka ikafikia kiwango Mandela akaenda kufungwa kwenye gereza linaitwa Robben Island, gereza ambalo alhamdulillah mimi nimebahatika kufika mpaka kile chumba ambacho Mandela alikuwa amefungwa ndani yake, mpaka lile shimo ambalo Mandela alikuwa amechimbiwa. Manake baada ya kukaa ndani ya jela kwenye kile chumba, wale makaburu haikutosha, wakamchimbia na shimo akawa amemweka Mandela. Sasa Mandela akawa anaelezea harakati za ukombozi wa mtu mweusi katika taifa la Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ukiwataja watu ambao ni wanaharakati wakubwa katika historia ya ulimwengu ambao walikuwa wanapambana katika kumkomboa mtu mweusi, mmojawapo ni Malcolm X, wa pili utamtaja Mandela, wa tatu utamtaja Martin Luther King, utamtaja Che Guevara na watu wengine waliosoma historia watakuwa wanajua. Sasa Malcolm X hakuwa Muislamu, lakini baadaye akabadili dini. 1967 Malcolm X akabadili dini akaingia katika Uislamu 1967. Baada ya kuingia katika Uislamu, siku moja akaenda kuzungumza na vijana wa Kiislamu katika University ya Philadelphia. Swali lake lilikuwa ni moja tu, akawauliza, what is your life's blueprint? Nyinyi kama vijana wa Kiislamu, maisha yenu kama vijana mnaacha alama gani? What is your life's blueprint? Maisha yenu yanaacha alama gani kama ni vijana wa Kiislamu? Mainjinia watakuwa wanajua, kama kuna mtu injinia atakuwa anajua, ukienda kwenye jengo lolote, yule mchoraji anapokuwa amechora ile michoro, kabla ya kumpa injinia kwa ajili ya kusimamia ujenzi, Ile michoro kitaalamu inaitwa ni blueprint, yani ni alama ambazo engineer anatakiwa afuate. Hapa kuna nguzo, hapa dirisha, hapa kuna mlango, hapa kuna hiki, anatakiwa ajue dirisha sentimita kadha na kadha. Inaitwa ile michoro ni blueprint. Sasa Malcolm X anawauliza vijana wa Kiislamu, what is your life's blueprint? Yani maisha yako yanaacha alama gani wewe kama kijana wa Kiislamu? Na mimi kabla sijaendelea mbele katika maudhui yangu hii fupi, swali langu la kwanza wakati naendelea kusafiri na nyinyi, anzeni kujiuliza kwanza kwamba blueprint gani unaacha katika ujana wako, yani alama gani katika ujana wako umeiacha, kwamba watu wanaweza wakakaa wakasema kwamba kijana fulani amefanya jambo moja, mbili, tatu. Mtume anasema nusirtu bishabab, walionusuru mimi walikuwa ni vijana. Vijana waliomnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa ni kina Ammar bin Yasir, ambao ukiwafuatilia katika historia walikuwa ni vijana ambao walisacrifice maisha yao, ni vijana ambao walikubali kutoa uhai wao kwa ajili ya kumhami na kumtetea Bwana Mtume Muhammad. Vijana waliomnusuru Bwana Mtume Muhammad walikuwa wakina Mus'ab ibn Umair. Alikuwa ni kijana wa Kiislamu Mus'ab ibn Umair, ambaye maisha yao kwao yalikuwa ni mazuri sana, maisha yalikuwa ni mazuri sana. Kwa lugha ya leo ya vijana tunasema alikuwa ni mtoto wa kishua katika mji wa Makka. Lakini Mus'ab ibn Umair alikuwa ni kijana ambaye mtanashati, anavutia, lakini alikuwa ni kijana ambaye akivaa anapendeza. Ni kijana ambaye kila mwanamke aliyekuwa anaishi katika mji wa Makka alikuwa anatamani kuwa na Mus'ab ibn Umair. Mus'ab anakubali kubadili dini katika umri wa miaka 27, anaingia katika Uislamu na kumfuata Bwana Mtume Muhammad, na anakubali kuacha dini ya kuabudia masanamu na anaacha utajiri nyumbani kwake, na anakubali kuacha usharobalo na ubradhameni wote. Anakuwa ndiyo sahaba wa kwanza kutumwa katika mji wa Madina na Bwana Mtume Muhammad. Mus'ab anakwenda katika mji wa Madina akiwa na miaka 27, anakwenda kupeleka habari za Uislamu. Mus'ab anafika katika mji wa Madina, anakutana na kijana mmoja alikuwa akiitwa As'ad ibn Zurara. Huyu ni kijana wa Kiansari aliyekuwa anaishi katika mji wa Madina. Ni kijana ambaye ametokana na kabila la Khazraji. Ni kijana ambaye ameingia katika Uislamu akiwa na miaka 16. Anampokea Mus'ab ibn Umair katika mji wa Madina, wanaanza harakati za kueneza Uislamu. Mus'ab ameingia katika mji wa Madina hana lolote katika mali, hali ya kuwa kule Makka alikuwa ni kijana wa kishua, kulikuwa kuna mali, kuna kila kitu nyumbani kwao, lakini anaacha kila kitu, anakwenda kuanza maisha ya ulofa katika mji wa Madina. Lengo ni kuupeleka mbele Uislamu. As'ad ibn Zurara anaingia katika Uislamu akiwa na miaka 16, anafanya kazi ya dawa na Mus'ab. Lakini vijana hao wawili hawakudumu katika umri wao mrefu, kwa maana hawakufa aliyakuwa ni wazee. Mus'ab ibn Umair alipigana vita ya Badri, akafa katika vita vya Uhud, na amekufa akiwa na umri wa miaka 28. Kauli ya kwanza inasema hivyo. Kauli ya pili inasema Mus'ab ibn Umair amefariki akiwa na miaka 29, amekufa katika vita vya Uhud. Tazama, huyu kijana akiwa na umri mchache anakubali kuacha kila kitu, anakuja kusacrifice uhai wake kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Ulama wanatusimulia wanasema, As'ad ibn Zurara ni kijana aliyeingia katika Uislamu akiwa na umri wa miaka 16, lakini amekufa akiwa na miaka 17. Ameishi katika Uislamu mwaka mmoja tu, na tarehe inasema kwamba yeye alikuwa ndiyo sahaba wa mwanzo au ndiye mtu wa mwanzo, awwalu man dufina fil Baqi au bil Baqi, ndiye mtu wa kwanza aliyezikwa katika makaburi ya Baqi katika mji wa Madina akiwa na miaka 17. Huu ni mfano wa vijana wawili wa Kiislamu ambao walimnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Swali la kujiuliza, what is your life's blueprint? Wewe kama kijana wa Kiislamu Alama gani unaacha katika Uislamu wako? Ukisimamishwa sasa hivi utuelezee kwamba wewe kijana wa Kiislamu mpaka sasa katika ujana wako umeleta impact gani katika Uislamu, kielimu, kiuchumi, kimaendeleo, katika msikiti wako, kwenye mtaa wako, kwenye familia yako, kwenye nchi yako, umeacha alama gani? Al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi amefariki akiwa na miaka 40, kijana mdogo kabisa. Miaka 40 ni kijana, kwa sababu Waingereza wanasema life begins at 40, maisha huwa yanaanzia kuanzia miaka 40. Kwa hiyo mtu akiwa chini ya miaka 40 ni kijana mdogo sana huyo. Al-Imamu Nawawi amefariki akiwa na miaka 40. Kauli ya kwanza inasema hivyo, wengine wanasema miaka 45, lakini kauli yenye nguvu Imam Nawawi kafa akiwa na miaka 40. Lakini ameandika vitabu 50. Al-Imamu Nawawi kaandika vitabu 50: Tahdhibul Asma'i wal Lughat, Riyadhus Salihin, Al-Adhkar, Minhaj, 40 an-Nawawiyya. Ameandika vitabu 50. Nikianza kuvitaja kimoja baada ya kingine itakuwa ndio muhadhara, lakini lau kama utavipanga vitabu vyake vinaenea msikiti mzima huu katika ukuta, vitabu vya Al-Imamu Nawawi ameandika harfan biharfin, herufi kwa herufi, na ameishi duniani miaka 40, ameandika vitabu 50. Wewe umeacha athari gani katika ujana wako? Pengine itakuwa mielewi, umri huo utakuwa mkubwa sana. Abdullah bin Umar ambaye ni mtoto wa sahaba wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma, huyu kijana yeye wakati mtume anafariki alimwacha Abdullah bin Umar akiwa na miaka 12. Abdullah bin Umar alihifadhi hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad 2630. Abdullah bin Umar akiwa na miaka 12 alihifadhi hadithi 2630 kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Wewe kama kijana wa Kiislamu umehifadhi nini katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad? Inawezekana msinielewe. Mama Aisha radhiallahu anha ameolewa na Mtume Muhammad akiwa na miaka 9 na ameishi na Mtume kwa muda wa miaka 9. Mtume amemwacha Mama Aisha radhiallahu anha akiwa na miaka 18, Mtume anafariki. Mama Aisha radhiallahu anha alihifadhi hadithi 2210 kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Siwaambieni kina Anas bin Malik ambaye Mtume anafariki alimwacha akiwa na umri wa miaka 17, kahifadhi hadithi ngapi? Nimewapa mfano wa watu hawa wawili kumzungumzia Abdullah bin Umar na Mama Aisha radhiallahu anha. Ni vijana ambao walikuwa wamehifadhi maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe umehifadhi nini katika hadithi? Impact yako ni ipi katika elimu? Ndugu zangu, kuna vijana wenzetu katika Uislamu walifanya mpaka tafiti na gunduzi wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Ubaidullah ibn al-Jarrah ambaye Mtume alimpa jina akamwita ni muhandisul miyah, alimuita ndiyo injinia wa maji kwa wakati huo. Waislamu walipohama kutoka Maka kuhamia Madina, walikuta mji wa Madina una magonjwa ya kuhara, kipindupindu kipo katika mji wa Madina. Na ulamaa wanasema sababu ya kifo cha baba yake Mtume Muhammad alipokuwa ametoka kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madina kwenda kuwatembelea wajomba zake Banu Najjar, baba yake na Mtume, kabla Mtume hajazaliwa, baba yake na Mtume alitoka Maka akaenda Madina kuwatembelea wajomba zake Banu Najjar. Alipofika kule akakaa kwa muda wa miezi kadhaa kama miwili mitatu, akapata ugonjwa wa kipindupindu katika mji wa Madina. Wakati baba yake Mtume anarudi Maka, anatoka Madina, akafa sehemu wanapaita Abwa. Baba yake Mtume akafariki. Sababu ya kifo chake ulikuwa ni ugonjwa wa kipindupindu kwa sababu ya maji aliyokuwa amekunywa katika mji wa Madina. Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, akakuta mji wa Madina una tatizo la kipindupindu. Mtume akakaa shura na masahaba, tunafanyaje? Na hali ndio ipo hivi hapa katika mji wa Madina, Aus na Khazraj wana hali mbaya.
Pale kuna Mayahudi ambao wao ndio walikuwa wana uwezo wa kupata maji safi, wana uwezo wa kupata chochote. Wale wenyeji waliompokea Mtume Muhammad, maisha yao yalikuwa ni ya dhiki duni. Maji waliokuwa wakiyategemea ndiyo yale yalikuwa na kipindupindu. Tunafanyaje? Mtume akamtuma Ubaidillah ibn al-Jarrah aende akafanya utafiti, ni namna gani tutapata maji yaliyokuwa safi. Ubaidillah akaenda akafanya feasibility study, akasurvey kwanza, akatazama vile vyanzo vya maji vinatokana na nini, akagundua sababu iliyopelekea mpaka magonjwa ya milipuko yanatokea, maji waliokuwa wanakunywa yalikuwa yametuama sehemu moja, yalikuwa yanazalisha bakteria. Kwa hiyo Waislamu akawa wanapata ugonjwa wa kipindupindu. Ubaidillah akaja na solution kwa Mtume Muhammad, akamwambia ili tuondokane na shida hii, tuchimbe visima katika milima, tupate maji yatakayokuwa yanatiririka, Waislamu tunywe maji yanayotiririka, ugonjwa huu utatoweka. Na kweli Waislamu wakachimba visima kwenye milima, wakapata maji yaliyokuwa safi, ugonjwa wa kipindupindu ukaondoka. Lakini sababu ya utafiti ule na ugunduzi ule ni Ubaidillah ibn Jarrah, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 22. Wewe kijana mwenzangu wa Kiislamu umegundua nini mpaka sasa hivi? Miaka yako 20, 25, 30, mpaka sasa umegundua nini? Mtu mmoja aliwahi kusema, many people died at 25 and aren't buried until they are 75. Kuna watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25, lakini wanakuja kuzikwa wakiwa na miaka 75. Kuna watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25, lakini wanakuja kuzikwa wakiwa na miaka 75. Sio, mnaelewa hii falsafa? Ukiwa ni kijana na kisha ujana wako ukawa hauna impact yoyote, wewe umekufa. Kwa hiyo ukija kuzeeka ukiwa na miaka 75, wewe unakuja kuzikwa dongo tu, lakini wewe ulishakufa zamani, kwa sababu ujana wako ulikuwa hauna impact yoyote katika Uislamu, impact yoyote katika jamii, impact yoyote katika nchi, wewe umekufa. Kwa hiyo ukiwa ni kijana, lazima ujana wako uwe na impact. Ujiulize, nimeleta impact gani? Nina athari gani mimi katika jamii? Kadiri ya umri unavyosogea, mwanadamu huwa anapunguziwa maumbile. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, yule ambaye tunamzidishia katika maumbile, tunamzidishia katika umri, tunampunguzia katika maumbile. Umri unapokuwa unakwenda, maana yake kuna vitu vinapungua. Sasa hivi kuna wazee wanaswali wakiwa wamekaa, lakini zamani walikuwa hawaswali hali ya kuwa wamekaa, tayari umri ushaondoka. Unapokuwa ni kijana, unaacha alama gani kwenye maisha yako kama kijana? Mtume anasema nusirtu bishabab, walionusuru mimi walikuwa ni vijana. Hawa wazee mnaowaona leo hapa walifanya kazi mpaka leo Uislamu umefika hapa. Hawa wazee mnaowaona hapa leo wanaswali msikitini, pengine ndiyo sababu jengo hili likasimama. Sisi kama vijana tunaitoa taasisi hii au msikiti huu au maendeleo haya kuyapeleka sehemu nyingine. Impact gani tunaleta ili tufikie katika level nyingine ambayo wazee wetu wameiacha mpaka kufikia hapa? Mi mara nyingi wanapenda kunukuu nikizungumza na vijana. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Chinua Achebe, ameandika kitabu kinaitwa Things Fall Apart. Kwa wale ambao wanaosoma shule watakuwa wanajua. Yule bwana mle ndani kuna maneno kayazungumza, ametumia majazi, lakini yale maneno yana maana sana. Akasema, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Iko wapi migomba midogo? Migomba, tazama hii majazi. Iko wapi migomba midogo itakayochipukia wakati migomba mizee tayari imeshaondoka? Mgomba ukishatoa ndizi, ndizi ikikomaa ukikata, ule mgomba unakuwa ni useless, unakuwa hautumiki tena, hauwezi kutoa ndizi nyingine. Sasa Chinua Achebe anauliza iko wapi migomba midogo itakayochipukia? Maana yake anamaanisha wako wapi vijana? Wakati wazee tayari hawa wanaondoka tayari, nguvu zimeisha, sie tupo wapi?
Nafasi yetu iko wapi? Tuna beti, tuna mikeka mifukoni, tunacheza avieta vindege vile fya vikiruka ushaliwa, au tunasubiri Manchester na Barcelona wacheze tukaweke GG both team to score, au tunasubiri nini tukakae vijiweni tupige majungu, au kukaba, au kulaunga, au kuvuta bangi, au kuwa panyarodi? Nafasi yetu ni ipi kama vijana wa Kiislamu? Taifa lolote duniani linategemea vijana. Tanzania ukifikisha umri wa miaka 60, sheria inasema lazima ustaafu. Maana yake ni kwamba wameshakadiria umri huo, kuna vitu unakuwa hauwezi kufanya tena, lazima waajiriwe watu wengine waje washike ile nafasi wafanye kazi, vijana. Na ndio maana katika ajira serikalini wameweka umri maalum, atakwambia ajira hii kuanzia miaka 22 mwisho 35, wanataka vijana. Hata simba akizeeka huwa anatengwa, simba mzee huwa anatengwa na kundi lingine la simba, kwa sababu anakuwa ni useless, hawezi tena kuinda. Wanataka ile damu changa ya simba vijana ambao wataweza kuinda. Yaani maana yake ujana ndio kitu ambacho kina value, kina thamani kubwa sana, ambayo ukiichezea vibaya nafasi ya vijana utakuja kujuta mbele. Mtu mmoja aliwahi kusema thalathatun laisa laha iyabun, mambo matatu haya bwana yakienda huwa hayarudi. Katika hayo ni ashabab, ujana ukiondoka huwa haurudi. Kwa hiyo nafasi tuliyokuwa nayo ya ujana tuitumie vyema katika kuleta impact katika maisha ya Uislamu. Nafasi tuliyokuwa nayo ya ujana tuitumie vyema kuleta impact katika nchi, kwenye familia, katika misikiti yetu, katika madarisi zetu, kila mahala tunapokuwa tunaishi, tuhakikishe ujana wetu unaacha impact. Nusurtu bishabab, walionusuru mimi walikuwa ni vijana. Mtume anasema hivyo. Tubadilishe concept, we have to change our concept. Tuwe tayari kubadilisha mindset zetu. Siku zote kijana wa Kiislamu ukisema, ukiamini kwamba wewe ni useless, ukiamini kwamba huwezi, ukiamini kwamba wewe huna faida, utakuwa hauna faida kweli. We have to change our mindset. Lazima tuwe tayari kubadilisha mitazamo na fikra zetu, tujitambue sisi ni nani katika umma wa Kiislamu, nafasi yetu ni ipi kama vijana. Lazima uwe tayari kubadilisha mindset yako. Na Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha hali tulizokuwa nazo mpaka pale ambapo tutakapokuwa tayari kubadilisha fikra zetu, mitazamo yetu na tabia zetu, tukajitambua. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa nguvu na ushindi. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ashabul Kahfi walifanikiwa kwa sababu walijitambua, na Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu kwa kule kujitambua kwao kwamba tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaijua nafasi yao. Mwenyezi Mungu anasema wazidnahum huda, tukawazidishia uongofu. Na vijana wa Kiislamu wakijitambua nafasi yao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazidishia uongofu. Tujitambue vijana wenzangu. Lau kama tukijitambua, Uislamu hauwezi kubakia yatima. Lau kama tukijitambua, Uislamu hauwezi kubakia maskini. Lau kama tukijitambua, Uislamu siku zote utakuwa juu kielimu. Kama unasoma, hakikisha unasoma sana. Kama unafanya kazi, hakikisha unafanya kazi kwa bidii. Kama unafanya biashara, hakikisha unafanya biashara kwa bidii, kwa sababu Uislamu unategemea nguvu yako kwenye kila nyanja. Lau kama impact yako itakuwa haipo, maana yake Uislamu utaanguka. Uislamu unategemea elimu, Uislamu unategemea uchumi. Kama vijana wa Kiislamu wasiposoma, vipi Uislamu utaendelea? Kama vijana wa Kiislamu wasipojishughulisha na masala ya kiuchumi, vipi Uislamu utaendelea? Mtazame Abdurrahman bin Auf, nimalizie hapa muhadhara wangu. Abdurrahman bin Auf ukitaja katika wale multi billionaire katika ulimwengu. Siku moja nilikuwa nazungumza Channel 10, kuna baadhi ya watu wakacrash, wakapinga duniani. Ukimtoa Karun na Suleiman, hakujawahi kutokea mwanadamu aliyewahi kuwa na utajiri mkubwa wa kumshinda Abdurrahman bin Auf. Unajua utajiri wake aliupata akiwa na umri wa miaka mingapi?
Alipata utajiri akiwa na umri wa miaka 36. Abdurrahman bin Auf ndio sahaba aliyekuwa ni multi-billionaire kwa wakati huo. Katika vita vya Khandak, Abdurrahman bin Auf anawafadhili Waislamu, anatoa farasi 700. Farasi 700 anatoa Abdurrahman bin Auf. Unajua farasi 700, farasi mmoja leo anauza shilingi ngapi? Ukienda posta, kuna sehemu anauza farasi, farasi mmoja anauza milioni mpaka 17, farasi mmoja. Farasi sio ng'ombe na wala farasi sio mbuzi. Farasi mmoja anafika mpaka milioni 17 posta. Kwa macho yangu nimeona anauzwa bei hiyo. Na kuna farasi wengine wanafika mpaka milioni 40 posta. Sasa piga mahesabu, milioni 17 mara 700 shilingi ngapi? Anatoa Abdurrahman bin Auf, anampa Bwana Mtume Muhammad, Waislamu waende wakapiganie vita. Wewe umetoa nini katika ujana wako uliokuwa nao? Abdurrahman bin Auf anahamia kutoka Maka kuingia Madina. Abdurrahman bin Auf hakuwa na chochote katika mali, amekwenda akiwa na nguo zake tu katika mji wa Madina. Hakulia lia. Yaani leo vijana wa Kiislamu mtu analia ajira hakuna bwana, maisha tabu. Abdurrahman bin Auf hakulia lia kwa mtu. Alichokifanya baada ya kuunganishwa na ndugu yake Saad ibn Rabi', akamwambia dullani ala suq, nionyeshe soko liko wapi. Abdurrahman bin Auf akaingia sokoni akaanza kufanya biashara. Hakulia lia, alikuwa ni kijana akajituma. Baada ya miaka kadhaa Abdurrahman bin Auf akawa ni multi-billionaire katika miongoni mwa Waislamu duniani leo. Duniani ukimtaja tajiri namba moja anaitwa Elon Musk. Elon Musk anamiliki utajiri wa dola bilioni 403. Mwezi uliopita utajiri wake umepanda. Jarida la Forbes la Marekani linamtaja kwamba ndio tajiri mwenye pesa nyingi duniani, dola takriban bilioni 400. Tajiri namba mbili anaitwa Jeff Bezos, anamiliki kampuni ya Amazon, ana utajiri wa dola bilioni 270. Utajiri wa hao watu wawili ukiuchukua ukiuunganisha ulikuwa haujafikia utajiri wa Abdurrahman bin Auf. Yaani hawa wote wawili hawajafikia utajiri wa Abdurrahman bin Auf. Hawajafikia utajiri wa Abdurrahman bin Auf kwa sababu ulama wanasema siku aliyofariki Abdurrahman bin Auf, ile hazina yake, dhahabu iliyokutwa kwenye hazina ya Abdurrahman bin Auf, ukipiga kwenye reti ya fedha ya thamani ya leo kwa gramu zile za wakati ule, zinafikia dola bilioni 730. Yaani maana yake tajiri namba moja leo duniani hajafikia utajiri wa Abdurrahman bin Auf. Kuna watu wanamtaja Mansa Musa yule wa Burkina Faso, sio wapi miaka hiyo, kama ndo tajiri namba moja wa Afrika, sio wa kwanza, hajafikia utajiri wa Abdurrahman bin Auf. Lakini alikuwa ni kijana wa Kiislamu aliupata utajiri wake akiwa ni kijana, na utajiri wake ukaleta impact katika Uislamu. Waislamu wakaneemeka katika utajiri wa Abdurrahman bin Auf. Kwa hiyo unaweza kuona vijana wa Kiislamu maana yake wakiwa wameshika hatamu kwenye uchumi, Uislamu unaweza kunyanyuka bila tatizo lolote. Vijana wa Kiislamu wakijikita katika elimu, Uislamu unaweza kupiga hatua katika nyanja za tafiti na gunduzi mbalimbali. Wasome wakina Ibn Sina, Avicenna ambaye ni mwanawachuoni wa mambo elimu ya mambo ya medicine, mambo ya maabara, mambo ya madawa, mambo ya medicine. Avicenna ni kijana wa Kiislamu, ndiyo mtafiti na mgunduzi wa kwanza aliyegundua kitu kinaitwa ganzi. Leo ukienda kwenye operation mtu anachomwa ganzi, wa kwanza kugundua ganzi ni Ibn Sina, alikuwa ni mwanawachuoni wa Kiislamu, na ugunduzi huu aliofanya akiwa na miaka 21. Tazama hawa vijana wenzetu wa Kiislamu mpaka leo ile impact yao inaonekana. Paracetamol, sijui dawa gani, mgunduzi wake wa mwanzo alikuwa ni Ibn Sina, Avicenna. Waliosoma elimu ya medicine lazima wamsome Avicenna, lazima. Lakini alikuwa ni mwanawachuoni wa Kiislamu, kijana alijikita kwenye tafiti, akajikita kwenye elimu, akagundua mambo mbalimbali. What is your life blueprint? Wewe kama kijana wa Kiislamu unaacha alama gani? Tukukumbuke kwamba ukiondoka kijana huyu kaacha alama fulani, unaacha alama gani mpaka sasa? Tujitathmini, tujitafakari kama vijana wa Kiislamu, wapi tulipokosea na wapi turekebishe, tuweze kuupeleka mbele Uislamu wetu. Tusikubali kuwa ni vijana ambao ni useless. Tusikubali kuwa ni mabinti wa Kiislamu ambao ni useless. Yuko mwanamke mmoja wa Kiislamu alikuwa akiitwa Rabia al-Adawiya. Sheikh Mnyimaki atakuwa anamjua, ni mwanamke ambaye alikuwa ni sufi kweli kweli.
Rabiat al-Adawiya alikuwa ni binti wa Kiislamu, akiwa na miaka 16 alikuwa akiswali sunna kwa siku mpaka rakaa 300. Sunna rakaa 300. Rabiat al-Adawiya miaka 16 alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli, mpaka al-Imamu Sufyani Thauri siku moja akamuuliza, wewe unafanya ibada, uhakika wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbona unafanya ibada sana? Yule binti akamwambia al-Imamu Sufyani Thauri, mimi simwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ninaogopa pepo yake, ninaogopa moto wake, na wala simwabudu kwa sababu ninataka pepo yake. Abadtahu hubban wa shauqan ilayhi, mimi ninamwabudu Allah kwa sababu ninampenda. Kwa siku alikuwa akisali raka 300, binti wa Kiislamu miaka 16. Haya mabinti wetu wa leo wa Kiislamu, si ndio hao tunawaona kwenye kufagia uwanja? Si ndio hao tunawaona kwenye viberibati, kwenye vigoma vya Uruguay? Si ndio hao tunawaona wanakwenda kutunza, wanapanda kwenye meza, wanamwaga razi, wanacheza chura? Si ndio hawa? Lakini mabinti wa Kiislamu waliopita kina mama Aisha radhiallahu anha walihifadhi hadithi 2200 na Rabiat al-Adawiya anasali rakaa 300 kwa siku, na elimu kede kede alikuwa nayo kwenye kichwa chake. Leo mabinti wa Kiislamu wako wapi? Tukianza kuwaelezea wanawake waliopita wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, impact yao walioleta katika dunia hii, tutakuwa hatuwezi kumaliza leo. Lakini almuhimu ya kwamba tutambue nafasi yetu kama vijana wa Kiislamu ni ipi katika umma huu wa Kiislamu. Lau kama tukirudi nyuma, Uislamu utaanguka, na kama tukijitambua, Uislamu utasimama. Kila mmoja achukue nafasi yake. Ikiwa ni elimu, bakia kwenye elimu, soma. Ikiwa ni kazi, fanya kazi, Uislamu unyanyuke. Ikiwa ni biashara, fanya biashara. Usikubali kulialia. Usikubali kijana ambaye unakaa kijiweni ufanyi kazi, usikubali. Usikubali ni kijana ambaye unaishi mbumbumbu, hutaki kusoma, usikubali. Kuwa ni kijana ambaye unajishughulisha kwenye jambo ambalo linaweza kuleta impact katika Uislamu. Haya ndiyo maneno yangu, ni kuja kuwa motivate na kuwa encourage ya kusema yako mengi, lakini mtu mmoja aliwahi kusema, a good dancer must know when to leave the stage. Ukiwa unatumbuiza kwenye jukwaa, ni lazima ujue muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Wakati watu wanataka kuendelea kukutazama wakati unanengua, wewe ndo muda ule ule ushuke, usisubiri mpaka wakuchoke pale stejini. Kwa hiyo ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri, siku zote isome hadhira, usizungumze mpaka watu wachoke. Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha public speaking, ameandika mtu mmoja anaitwa David Belson, kinaitwa What to Say and How to Say It for All Occasions. Kinaelezea ukiwa unataka kuwa mzungumzaji mzuri, jambo la kwanza kuwa msikilizaji mzuri kwanza. Akatumia principle moja akasema, good listeners are good talkatives. Wasikilizaji wazuri ndio wanakuwa wazungumzaji wazuri. Lakini ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri, zungumza kati na kati, usizungumze maneno yakawa marefu sana na yakawa mafupi sana. Kisha akaja akasema, ikiwa sio mchekeshaji na kama ikiwa huna elimu nyingi, usiwe mzungumzaji sana, kwa sababu watu watakuchoka. Kwa sababu kama huna elimu, manake utaongea pointless, utazungumza point. Na kama uchekeshi, manake watu watakuchoka. Ndio maana kuna baadhi ya watu hawana elimu kubwa, lakini akizungumza wanacheka, yani anachekesha, watu wanafurahi, anaweza akazungumza kama saa mawili na watu wasichoke. Lakini kuna mtu ana elimu kubwa, anaweza akazungumza hapo watu wakachoka, dakika mbili wakachoka. Kwa nini? Kuzungumza ni sanaa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale walioondoka wasikose. Unajua mgeni anapokuja mahala basi anakuja na neno. Sasa kabla hatujaendelea mwisho, kabla Sheikh Shaaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la heri.
Amin.
Na sisi wasikilizaji tunaambia walisema tunaifanyie kazi, lakini nitoe nafasi mitatu za maswali kama yapo. Kuna mtu ana swali pengine labda katika mada aliyozungumza Shaaban, asitumie fursa hiyo kwa darsa na madarsa. Inawezekana kuna maswali ambayo mtu anataka apate maarifa Kupitia swali lake. Nianze upande huu. Upande huu hakuna swali. Katikati hapa. Naam. Kwanza na mzee. Naam.
Wa alaikum salaam.
Sasa hivi kuna mavazi jana na mama jana wana hizo nguo za kisasa kushona zinaburuka, yaani za kutoka, aidha ende msikitini, kwenda katika shughuli zake, au anakwenda wapi, zinaburuka nyuma. Je, anapokwenda msikitini kutoka nyumbani mpaka anakuja msikitini, je, humu njiani anapopita nyesi, ngozi, tope, anakuja msikitini kuswali, hizo nguo ingawa kwamba unaambiwa kwamba hizo nguo zinazovaliwa nguo zinapata, lakini sasa hivi zinafika kukokota hizo nguo kweli si hizo nguo.
Inshallah, Sheikh Shaban atakujibu. Tupate swali lingine kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ismail Said. Swali langu au maoni swala moja la kuhusia nafasi ya vijana katika jamii au katika jamii ya Kiislamu na jamii kwa ujumla. Swali langu liko kwenye kama shehe hapo alizungumzia vijana kwamba yeye katika swala zima la nyanja ya kisiasa anamshauri nini sisi vijana kuhakikisha kwamba tunafikia nafasi katika swala zima la kuongoza sehemu hiyo, tunazungumzia uongozi wa serikali au uongozi wa kikundi katika jamii, kwamba anashauri nini ili kufikia nafasi ya kugombea, au tunasema ukiangalia historia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na sifa ya uongozi katika masuala mambo mbalimbali. Kwa hiyo naomba tuongee ushauri wake na ushawishi sisi vijana kuingia sisi swala zima la nyanja ya kisiasa, kwa sababu nafikiri na matokeo pia na kuendelea jamii yetu ya Kiislamu na vizazi vya baadaye.
Inshallah, Sheikh Shaban.
Inshallah nianze kujibu hili la pili kisha nijibu la mzee. Al-akhi pale anauliza kwamba ushauri wetu ni upi kwa vijana juu ya kujikita katika nyanja za kisiasa katika kutafuta uongozi. Taban ni jambo ambalo ndilo linalotakiwa hasa kwa vijana wa Kiislamu. Ikiwa mtu ana interest na masuala ya siasa, anaona kwamba anaweza kuwa kiongozi, aingie akagombea, kwa sababu kuna baadhi ya nafasi tunazihitaji katika Uislamu kwa ajili ya kutusaidia katika mambo ya Uislamu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna idadi ndogo katika sehemu za nafasi za kiuongozi, maana yake kuna baadhi ya mambo tunakwama. Lakini tukipata vijana wa Kiislamu ambao wako tayari kuparticipate katika masuala ya kisiasa kwa lengo la kupenetrate, waende wakashike baadhi ya nafasi fulani fulani, jambo zuri sana, litatusaidia katika mambo mengi sana katika Uislamu wetu. Na kuna baadhi ya wakati kuna watu wanaweza wakawa wanalalamika kwamba mbona nafasi za teuzi wanapendelewa upande mwingine na nini, lakini lazima tujikague vijana wa Kiislamu, tufanye kitu kinaitwa critical self evaluation, tathmini ya kina, tujikague, tuna qualifications hizo za sisi kupata teuzi. Maana yake tujikite kwenye kusoma, tuwe na qualification, tuwe na vigezo. Tukishakuwa navyo, tukikosa kuteuliwa ndio tulalamike.
Lakini ikiwa vijana wa Kiislamu kusoma hawataki, kisha anateuliwa mtu kule ana PhD, wewe una degree yako moja, aliyoteuliwa na PhD, kisha unalalamika yule ana qualification ya PhD ndio maana akateuliwa. Sasa na wewe soma uwe na PhD ili usipoteuliwa usema mimi nina PhD, kwani kateuliwa yule au kateuliwa wale upande wa pili tu? Kwa hiyo maana yake tunatamani kuwaona vijana wa Kiislamu wakijikita hata katika upande wa mambo ya kisiasa. Kwa mfano, mtu akawa diwani, mtu akawa ni mbunge, mtu akawa ni waziri. Kuna baadhi ya mambo yanakuwa ni mepesi, kwa sababu hata kama akija hapa Mheshimiwa Ulega akaja kuswali hapa, haiwezi kuwa sawa kama nilivyokuja kuswali mimi, haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo maana yake nafasi yake itakuwa na impact na Uislamu wake. Yako baadhi ya mambo atasaidia, ima direct au indirect. Maana kuna baadhi ya wakati mtu akiwa kiongozi hawezi kusaidia direct, anaweza akasaidia indirect. Tunaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama wako vijana ambao wana interest hizo za kisiasa waingie. Almuhimu ya kwamba wachunge ile miiko ya Uislamu kwamba mtu asifanye vitu vikapelekea kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutaka nafasi fulani. Hapana. Lakini tunashauri vijana waingie kugombea nafasi mbalimbali ili waweze kuleta impact kwa ule uongozi wao watakaokuwa nao. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kwenye jambo hilo, my brother, kama ulivyosema, nashauri vijana waingie, wale ambao wana interest na masuala ya kisiasa wakagombee, na uchaguzi uko karibuni na fomu nafikiri zimeanza kutolewa katika vyama mbalimbali. Vijana wa Kiislamu ingieni mkagombee. Akijiona mtu ana sifa za kuwa kiongozi, kagombee, aingie, ama katika chama fulani chochote ambacho anachohisi yeye anaweza kwenda kuingia kugombea, almuhimu kwamba awe kiongozi, basi fursa hiyo iko wazi. Almuhimu kwamba tunatamani tupate hao vijana ili waje watuletee manufaa katika Uislamu wetu. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa wale vijana ambao wana interest na mambo ya kisiasa. Lakini jambo la pili, mzee hapa ameuliza kuhusiana na sasa hivi mavazi yamekuwa imekuwa too much, kwamba wanavaa mpaka yanabururuka kiasi ambacho mtu anazoa makozi, uchafu na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wa Uislamu jambo hili limeelekezwa, namna gani mwanaume anatakiwa avae na namna gani mwanamke anatakiwa avae. Na kwa mwanamume si vyema kuvaa nguo ambayo inaburuzika kiasi ambacho ikawa mpaka ikawa inabeba uchafu. Sio jambo linalopendeza kwa mwanamume. Mafundisho yako wazi kwamba mtu avae nguo ambayo isiyoburuzika inayoweza kubeba uchafu. Yaani mtu akavaa joo mpaka likawa linaburuzika anabeba miba, sijui nini, makozi njiani, hapana. Au akavaa anavaa suruali ambayo inaburuzika chini, hapana. Avae suruali ambayo akivaa inakuwa haiwezi kubeba uchafu. Kwa hiyo jambo hilo kwa wanaume liko wazi, lakini kwa wakina mama nao vile vile jambo hilo liko wazi, kwa sababu aya imekuja ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna yurafna fala yudhaina, kwamba wateremshe shungi zao kwa kufanya hivyo hawataudhiwa, majilbabu yale wavae. Kwa hiyo na majilbabu na yenyewe wanawake pia yana kipimo, asivae mtu jilbabu nguo mpaka apate mtu wa kumsaidia kunyanyua. Maana sasa hivi kwenye harusi kile za wakina mama anakuwa na wapambe wananyanyua nguo nyuma, ile imekuwa ni ile ni ghulu, maana ni kuchupa mipaka katika mavazi. Kwa hiyo jilbabu zinatambulika kisheria, mwanamke avae nguo ya kujisiri ambayo inaweza ikasiri maungo yake yale ya kisheria yasionekane, lakini sio kuvaa nguo mpaka inaburuzika nyuma inakuja, yeye mwenyewe yuko mbele, nguo iko nyuma inakuja. Hapana, Uislamu unakataza hivyo. Kwa hiyo mzee wangu, kifupi ni kwamba Uislamu umeelekeza namna ya kuvaa mwanaume na namna ya kuvaa mwanamke, wasivae nguo ambazo zikawa ndani yake kama vile mtu anajionyesha au kiburi fulani mpaka akawa anaburuza nguo. Hapana, jambo hilo haliruhusiwi katika sheria. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum.
Inshallah. Hapa maliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Yangu nilikuwa naelekeza kwenye upande wa
Naam.
na kurejea katika mazungumzo yako katika kwamba jezi katika vile vitu vya kheri.
Naam.
Sasa mpira kuna vitu kadhaa kwangu napenda nifahamike. Kwanza mpira ma t-shirt wanaovaa yanatangaza kamari
Mm.
na moja kamari, lakini la pili wanacheza nguo zilizokuwa za uchi kiasi kwamba anapokimbia maumbile yake unayaona.
Mm. Mm.
Lakini la tatu, kuna mechi hizi za hawa wakina mama, na hawa wakina mama wanacheza mpira siku hizi.
Mm.
Na linginelo, wa mpira unacheza katika muda wa vipindi vya swala, unaendana na baadhi ya vipindi basi na kuzingatia kuna watu wa.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa narejea katika
Ya kuingia tunaona kwamba hawa wanaocheza wanaingia wachezaji hali ya kuwa wanatangazia kamari, wanaingia wamevaa uchi. Tumeambiwa kwamba utupu wa mwanaume baina ya wamevaa uchi, lakini kuna wakina mama pia wanachezesha katika muda ambao sio rafiki. Je, kupitia yale mambo ambayo tunaona tumeambiwa ulevi, kamari, pombe ni haramu, tukae navyo mbali na sisi tuko navyo karibu navyo. Je, utakuwa mpira una uhalali kwa sababu ya hivyo walivyoingizia au utakuwa katika uharamu? Huu wa kawaida ukiwa mnacheza wenyewe wa nyumbani, nazungumzia ule ambao wameuingizia hivyo yao.
Nashukuru sana, swali zuri sana.
Kabla ya hiyo
Malcolm X.
Kwanza anakujua alikuwa ni mzungu au alikuwa ni Mswahili? Hili moja. Lakini la pili, ulikwambia alikwenda katika moja katika vyuo vikuu vya Marekani,
Philadelphia.
akawauliza vijana wa Kiislamu, nyinyi mmeacha athari gani katika Uislamu au mtaacha athari gani katika Uislamu? Lakini yeye aliuliza tu majibu ya wale vijana pia shehe. Sasa basi
Nimefurahi sana. Hoja nzuri.
Sasa tunahitaji tupe majibu ya wale vijana, ama kama kuna walichokifanya katika ule Uislamu wao ndani ya usomaji wao katika kile chuo kikuu cha Marekani, asikuambie labda pamoja kuambia mwenzetu umefika mpaka kule katika jela ambayo aliokuwa wenzetu Mandela, na umefika mpaka kile chumba na umeona mpaka shimo ambayo ilikuwa Mandela. Kwa hiyo katika haya pia umefika, na pia yatosha kujua kwamba tunafuatilia maendeleo ya Uislamu ndani ya Amerika. Ndani ya Amerika leo mimi nahesabu ni rais wa 47 kuliko na Donald Trump ambaye naye pia sio Muislamu na anaamini kuwa katika katiba ya Amerika neno Uislamu wao hawalitambui. Hivyo hivyo.
Kweli kabisa.
Sasa kama kuna athari yoyote ambayo hawa vijana hapa hao waliulizwa na yule bwana Malcolm X ambaye alisilimu, asikwambie ni athari zipi? Langu ni lile, kwani nijue ni mzungu au ni mweusi? Nikishamjua alafu tupe yale majibu ya hawa bwana ambao walikuwa wanasoma Philadelphia na maendeleo ambayo wameyafanya katika jambo ile kujipambanua, kuweza sana hawawezi, kwa sababu hali inaonekana katika maisha yao ambayo na watu wa aina gani, na kidogo hata kidogo na amulia ya Amerika, England, Italy, Germany, France, na kama Argentina, ni watu wa aina gani hawa tunawajua.
Mm.
Basi kidogo tutatafutia hapa katika majambo haya ambayo waliyafanya au mkuu ambao tunasoma katika chuo kikuu cha Philadelphia na majibu kama hayo. Wasalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Najibu maswali yote mawili mazuri sana, lakini kabla sijajibu swali hili ambalo nitakuja kuelezea kitu kingine cha tofauti kwenye swala la mpira ambalo watu wengi hawalijui. Kwanza nianze swali la shekhe. Malcolm X hakuwa mzungu, alikuwa ni mtu mweusi. Alikuwa ni mtu mweusi, hakuwa mzungu. Na yeye aliingia katika Uislamu kama nilivyowaambia. Na alipokwenda kwenye kile chuo ilikuwa ni kwenda kupandikiza fikra kwa vijana wa Kiislamu, kuwazindua ili wajue nafasi yao ni ipi katika kulikomboa taifa la Marekani katika ubaguzi wa rangi. Pointi yake ya msingi ilikuwa kwanza ni kulikomboa taifa la Marekani kutokana na ubaguzi wa rangi uliokuwepo kwa wakati huo. Sasa watajikomboa vipi? Ndio alikuwa amekwenda kuzungumza nao kwamba what is your life's blueprint, yaani maisha yako unaacha alama gani katika taifa hili la Marekani. Wale vijana kwa kuwa walikuwa wanasoma, Malcolm X alipowauliza hawakuwa na majibu ya kumpa, isipokuwa yeye akawapa mbinu ya namna ya kufanya ili waweze kuacha athari. Kwa hiyo kulikuwa hakuna majibu ya swali hilo, kwa sababu hata sasa hivi hapo ukimuuliza mtu, wewe una alama gani katika ujana wako umefanya katika Uislamu au katika nchi yako hii, wengi watakosa majibu. Kwa Kwa hiyo Malcolm X alikuwa anawazindua. Kwa hiyo akawaambia, nyinyi ili muache alama hapa, kwa kuwa mko kwenye university, someni sana. Someni sana. Mkipata elimu nyinyi mtajitambua. Mkishajitambua itakuwa mnaweza kulikomboa hili taifa kutoka kwenye mikono dhalimu ya watu weupe, kuwabagua watu weusi wakuonekana kwamba hawana elimu. Kwa hiyo hii ndio dhana ambayo alikuwa amekwenda nayo. Baadaye akapatikana mtu mwingine alikuwa anaitwa Martin Luther King. Yeye akaja akaandika kitabu kinaitwa I Have a Dream, ambayo ilikuwa ni hotuba moja maarufu sana, I Have a Dream. Alikuwa na ndoto kama alikuwa nayo Malcolm X kwamba walikuwa wanatamani siku moja taifa la Marekani lije kuongozwa na mtu mweusi. Yeye akaja akasema I have a dream, akawahutubia watu katika moja ya siku Marekani katika maandamano makubwa sana, Martin Luther King. Kwa hiyo wote wawili hao walikuwa wana harakati, walikuwa wakipigania haki za watu weusi, walikuwa wakiwazindua. Isipokuwa Martin Luther King yeye alikuwa ni Muislamu. Huyu Malcolm X alikuwa ni Muislamu. Martin Luther King alikuwa ni Mkristo ambaye yeye ndo mwanzilishi wa kanisa la Lutheran. Lutheran, mwanzilishi wake ni Martin Luther King wa Lutheran. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na kundi lake, lakini walikuwa wakikutana katika ideology moja tu ya kutoka katika ubaguzi wa rangi, lakini dini zilikuwa tofauti. Malcolm X alikuwa Muislamu, alikuwa akiwazindua vijana wa Kiislamu wasome sana, na huyu Martin Luther King alikuwa ni Mkristo, alikuwa akiwahimiza nao vijana wa Kikristo wasome sana ili waondokane na hayo masuala ya ubaguzi waliokuwa wanayapitia. Yeye akawa anasema I have a dream. Huyu naye akawa anawazindua kwa upande wake. Mwishoni ile ndoto ya Martin Luther King ikaja ikatimia, na ndoto ya Malcolm X ikaja ikatimia kwamba siku moja taifa la Marekani lije litawaliwe na mtu mweusi, kabla ya kutawaliwa na Muislamu, lakini kwanza litawaliwa na mtu mweusi ambaye ni Barack Obama, ndio rais wa kwanza mweusi kuitawala Marekani. Kwa ile ndoto ambayo Martin Luther King alisema I have a dream, kwamba ninayo ndoto, lakini ukisoma kwenye ile hotuba, manake ukisoma, kuna kitabu kimoja nimesoma kinazungumzia speech, hotuba bora duniani zilizowahi kutolewa duniani ziko tatu. Hotuba bora zilizowahi na zenye kusisimua ziko tatu. Hotuba ya kwanza ni hotuba ya Mtume Muhammad aliyoitoa katika Hijjatul Wadaa, hotuba yake ile ya mwisho ambayo alikuwa anawaambia Waislamu kwamba innama amwalakum, hakika ya mali zenu, wa dima'akum wa aradakum haramun alaykum. Mtume alikuwa kawahusia mambo mengi sana katika hotuba ile. Ndio hotuba bora ya kwanza duniani, wanasema ni hotuba ambayo ndani yake ina touch maisha ya watu. Hotuba namba mbili ni I Have a Dream ya Martin Luther King aliyokuwa akizungumza na watu weusi katika taifa la Amerika. Na hotuba namba tatu ni ya Muammar Gaddafi, inaitwa Obama My Son, wakati anakwenda kuuliwa na Obama katika nchi ya Libya. Gaddafi alisimama akatoa hotuba moja ndefu yenye kusisimua, akawa anamuita Obama my son. Hata ukiingia kwenye mtandao ukiandika speech Obama my son, itakuja Muammar Gaddafi. Ndio hotuba bora tatu duniani mpaka leo, watu wa public speaking wanasema hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hakuwa mtu mweupe, alikuwa ni mtu mweusi, lakini wale hawakuwa na majibu isipokuwa alikwenda kuwa motivate na kuwa encourage wasome sana ili waweze kuepukana na hiyo hali ya ubaguzi ambao walikuwa wakipitia katika taifa la Marekani. Hata Afrika ya Kusini hiyo hali, mimi nimebahatika, mimi nimesoma Afrika ya Kusini, Johannesburg, soma kuna chuo kinaitwa Jamia Mahmudia, ipo Springs, kwa wale waliofika kuna sehemu wanapita Springs. Johannesburg, Mayfair, nje kidogo ya mji kuna chuo cha Springs, nimesoma kwa mikaa. Kwa hiyo ni mazingira mengi nayajua. Unavyoona Marekani hawatambui Uislamu na Afrika ya Kusini vile vile hawatambui Uislamu, kwa sababu kule yaani Eid sio public holiday, Eid sio public holiday. Hakuna Uislamu. Na katika 100% watu wa Afrika ya Kusini Waislamu wako 1.2% nafikiri, kama vile sisi mwaka sijafuatilia. Kwa hiyo kuna asilimia ndogo sana, ndogo sana, na sio Afrika, na baadhi ya nchi za kusini nyingi Uislamu hamna. Mimi nimetembea nchi nyingi, Botswana, nimetembea Swaziland, nimetembea Namibia, Zambia, nchi nyingi nimefika Zimbabwe, nyingi nimefika. Uislamu ni mchache sana unafanya kutafuta. Kwa hiyo hayo mambo yalikuwepo kwa wakati huo. Sio kama nitakuwa naogopa kuingia huko nitazusha mada nyingine, wakati ninapozungumza swala na kuna mafaili yanakuwa yanafunguka. Kwa hiyo tosheke na hilo. Nije kwenye swala la ndugu yangu kuhusiana na masuala ya mpira. Kazungumzia kuna nukta tatu kwamba kwanza kuna watu wanavaa ma-t-shirt ambayo yanatangaza kamari, lakini pia kuna watu wana mpira unachezwa wakati ambao muda wa swala, lakini tatu, watu wanacheza mpira wakiwa uchi, wengine ni wa kina mama. Je, mpira huwezi kuwa haramu kwa vigezo hivi ambavyo ndugu yangu ameelezea? Mimi ni kujibu kwanza, Ukirudi kwenye misingi ya kisheria kwamba al-aslu ala kulli shay'in, kwamba asili juu ya kila jambo ni halali. Jambo lolote, hata nguruwe asili yake ni halali. Yaani nguruwe imekuwa haramu kwa sababu imekuja katazo ndani ya Qur'ani kwamba nguruwe ni haramu, ndio maana nguruwe kaharamishwa. Kwa hiyo unapotaka kuharamisha kitu katika sheria ya Uislamu, sharti ni kwamba lazima ulete katazo kwamba jambo hilo ni haramu. Mtume, Qur'ani imesema au Mtume kasema, utuambie, au pengine kuna sahaba kasema jambo hilo ni haramu. Kwa hiyo kwanza usiharamishe kitu mpaka kuja na katazo. Hilo moja. Pili, mpira sio haramu. Mpira kama mpira wenyewe sio haramu, lakini unaweza kuingia uharamu mpira ikiwa utapatikana kamari ndani yake. Yaani maana yake nyinyi mnacheza, lakini kuna mambo ya betting, kwamba umeweka beti hiyo, una beti kwamba nitashinda, umeweka dau ule, mpira utakuwa haramu kwa staili hiyo, kwa sababu unaingia kamari ndani yake, sababu Allah amekataza kamari. Lakini mpira unaweza kuwa haramu kwa sababu utakuwa unatazama, muda wa swala umefika, unaacha swala kwa sababu ya kutazama mpira. Kwa hiyo kwa wakati ule mpira utakuwa ni nini? Ni haramu, kwa sababu ni haitakiwi kuacha swala kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo lazima uache mpira uende ukaswali, utekeleze jambo la wajibu, lazima kwa kuacha jambo ambalo sio la wajibu. Kwa hiyo ukiendelea kutazama mpira utakuwa ni haramu kwa wewe kutazama kwa wakati ule ambao ni muda wa swala. Lakini tatu, ikiwa mtu anavaa jezi yake ambayo haijaandikwa SportPesa kisha akaenda kucheza mpira, mpira huu ni haramu. Tumefahamu vizuri eh? Na wewe unaitazama ule mpira hauwezi kuwa haramu kwako eti kwa kuwa anayecheza akavaa jezi ya SportPesa. Mwenye dhima ni yule anayecheza amevaa jezi ya SportPesa atangaza kamari, yeye ndio mwenye dhima. Lakini dhima haiji kwa yule anayetazama. Sio nifahamu vizuri eh? Dhima haiji kwa yule anayetazama, dhima inakuja kwa yule aliyevaa. Kwa hiyo kama mtu anajua Mbeti anavaa Simba, SportPesa anavaa Yanga, anamwangalia Aziz Ki, anamwangalia Pacome, nisamehe watu wa Simba eh. Anamwangalia Pacome akaona pengine apata dhambi kwa kumwangalia Pacome. Ah, upate dhambi. Dhambi anapata Pacome kwa kuvaa jezi imeandikwa SportPesa atangaza kamari. Lakini mpira hauwezi kuwa haramu eti kwa sababu mtu kavaa bukta, unamwangalia anacheza uchi. Na umetoa kigezo hapo cha kisheria kwamba uchi wa mwanaume ni baina surra wa rukba, ni baina ya kitovu na magoti. Umezungumza hivyo, lakini kuna vitu viwili katika sheria. Kuna aura na kuna sawa. Kuna aura na kuna sawa. Aura ya kisheria, yani kuna uchi ambao ni wa kisheria katika sala. Uchi wa kisheria katika sala ni baina ya kitovu na magoti, kwa maana uhifadhi ndio unasali. Hii inaitwa ni aura. Lakini kuna sawa ambapo ni zile nyeti zenyewe. Kwa hiyo kuna tofauti katika lugha, katika maneno ya kisheria. Sawa ni ile nyeti yenyewe, aura ni ile tupu ya kisheria ambayo mtu atakiwa ahifadhi anapoenda kusali. Lakini ikitokezea je, mtu kaacha magoti au paja wazi nje ya sala, je, anapata dhambi? Zipo hadithi zimekuja, Mtume Muhammad alionekana paja lake. Siku moja Mtume yuko ndani, hadithi ni sahihi. Mtume aliingia Abubakar, paja lake liko wazi, alivaa kikoi, mapaja akawa yako wazi, akufunika. Akaingia Omar, akufunika paja lake. Akaingia Uthmani, Mtume akafunika paja lake. Alipofunika, walipoondoka Uthmani Abubakar alikuwa ni Ali. Alikuwa ni Abubakar, akamuuliza Mtume kwamba kwa nini nilipoingia mimi hukufunika mapaja, alipoingia Omar hukufunika, alipoingia Uthmani ukafunika? Akawauliza, hivi nyinyi amuonei haya mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuonea haya? Kwa hiyo Mtume alifunika mapaja yake kwa sababu ya kumuonea haya Uthmani, lakini ilibidi kumbe amuonee haya Abubakar kwa sababu Abubakar alikuwa ni mkwewe, kamuolea binti yake ambaye ni Aisha. Kwa nini Mtume akufunika paja lake? Je, Mtume kafanya dhambi? Hadithi ni sahihi kabisa. Paja la Mtume lilikuwa liko nje na hakufunika. Lakini kuna baadhi ya vita Mtume yaliwahi kuonekana mapaja yake akiwa yuko juu ya farasi. Kwa hiyo ikiwa paja litahesabika kuwa ni uchi wa kumfanya mtu apate dhambi, maana yake ni kwamba Mtume basi hapa alifanya dhambi. Kwa hiyo mpira hauwezi kuwa haramu kwa kigezo kwamba mtu anacheza paja lake liko nje. Yaani haiwezi kuwa haramu kwa kigezo hiko, kwa sababu paja la Mtume liliwahi kuonekana. Mpira unaweza kuwa haramu kwa vile vitu ambavyo vinaingia ndani ya mpira ndani yake, kamari au mambo ya pombe, mambo ya nini.
Mpira unaweza ukawa haramu kwa staili. Muda wa swala umefika ukawa uendi kusali unaangalia mpira, mpira unaweza kuwa haramu kwa staili hiyo. Lakini ni vyema mtu akawa anajihifadhi mapaja yake. Kwa hiyo hatuhukumu mpira kuwa ni haramu kwa sababu ya mapaja yanaonekana. Ukitaka kutumia kigezo hiko utashindwa kwenye hadithi ya Mtume huko. Kwa hiyo unaweza kuharamisha mpira kwa mazingira mengine, lakini sio kwa mazingira haya. Sisi tunaelewana habibi? Kwa hiyo mpira kama mpira sio haramu mpaka liletwe katazo la kuonyesha kwa mpira ni haramu. Lakini kama mpira kama mpira huwezi kuwa haramu kwamba tukajiorganize hapa msikitini kama vijana na timu yetu tukaenda kucheza na timu ya mtaa wa pili hapo, jamani twendeni, tukaenda na tukavaa vizuri tukacheza mpira, unakuwaje mpira haramu? Muda sala umefika tukarudi hapo tukasali, mpira unakuwaje haramu? Hauwezi kuwa haramu, ila vinavyoingia katika mpira sasa ndio mpira unaweza kuwa ni haramu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Alhamdulillah. Sana. Mwalimu Jim, swali lako la mwisho.
Wa alaykum salaam. Alifunika kwa Uthmani. Swali hilo aliulizwa na Abubakar, mbona alipoingia naingia mimi ukufunika, kaingia Omar ukufunika, kaingia Uthmani ukufunika. Yeye akawauliza, hivi amuonei haya mtu ambaye alionewa haya na malaika au na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo maana yake amefunika paja lake kwa sababu amemuonea haya nani? Uthmani, mtu ambaye malaika wanafanyeje? Wanamuonea haya. Kwa hiyo ndio maana akafunika. Lakini wakati Abubakar yuko akafunika, kaingia wala kufunika. Omar kaingia, hadithi ni sahihi na mtu yote mwenye kujitaka ipo kwenye Bukhari na Muslim, tampatia, anaweza akaona mtume paja lake, au ukiingia hata kwenye Google kama unaweza ukaandika paja la mtume Fakhru Nabii, au yaani ukaandika tu kwa paja la mtume kwa wazi, zitakujia hadithi sio chini ya 5 ama 6 zinaonyesha mtume mapaja yake alishawahi kuonekana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sababu ya kufunika kuingia kwa Uthmani ni kwa sababu mtume alimuonea haya. Kwa hiyo hii na ulamaa wanaotetea hoja ya kwamba paja inakuwa uchi ndani ya sala, lakini nje ya sala paja la mwanaume inakuwa sio uchi. Japokuwa jambo hili ni mas'alatun khilafia. Hii ni mas'alatun khilafia, wanawachuoni wamehtilafiana katika hili jambo. Wako wanaosema ni uchi hata kama ikiwa ni nje ya sala, na wako wanaosema paja ni uchi ndani ya sala, lakini nje ya sala paja la mwanaume haliwezi kuwa uchi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Haya.
Naam. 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 Naam.
Kila Ijumaa lazima tunatoa gari pale Ijumaa.
Naam.
Huyo mzungu huyo rafiki yake akamwambia ya kwanza nia yake kwamba yeye akaangalie Waislamu, yeye akawa ametaka
Ingia katika swala.
katika Uislamu.
Ingia katika swala. Ingia katika swala.
Bali huyo shehe alimkatalia. Je, alifanya makosa? Kumkatalia yule yaani anabadilika, lakini kamkataa kwamba alifanya makosa.
Swali la mwisho mzee wangu ndio hilo la mwisho inshallah. Swali zuri. Siwezi kusema kuwa akafanya makosa kwa sababu adabu ya elimu inanikataza kusema kuwa akafanya makosa. Isipokuwa Mtu ambaye sio Muislamu hakukatazwa kuingia katika msikiti isipokuwa katika msikiti wa haram ya Makka, kwa sababu washirikina ni najis. Lakini hii ni khas kwa msikiti wa haram ya Makka, haruhusiwi kuingia mshirikina, mtu ambaye sio Muislamu. Lakini katika msikiti kama wetu huu, mtu ambaye sio Muislamu akaja hapa akataka kuingia kwa lengo la kujifunza, anaweza akaingia na akajifunza. Ushahidi ni wale Wakristo waliotoka Najran kuja kwa Bwana Mtume Muhammad katika mji wa Madina. Mtume aliwakaribisha katika Masjid Nabawi, katika msikiti wa Mtume ndani, wakakaa na Mtume akawa anazungumza nao wakiwa wanajifunza juu masala ya Uislamu. Na watu wengine wengi walikuja kwa Mtume na wakaingia katika msikiti wa Mtume na Mtume akawa anawafundisha juu ya habari ya Uislamu. Ima ikitokea sasa akawa anaswali, akasema yeye anataka kuswali, akawa anaswali, wala msiseme kwamba mkatazeni, haifai, mwacheni aswali, ila hapati chochote sababu anaswali hali ya kuwa sio Muislamu, lakini pia hana hiyo tahara. Lakini akija kwa lengo la kujifunza, mwacheni, na wala haikukatazwa isipokuwa katika msikiti wa haram ya Makka, kule ndio hawezi kuingia mshirikina. Na ushahidi ni hao watu waliokuja katika msikiti wa Mtume kutoka Najran, na Mtume akawakaribisha, na wengi wengi sana walikuja kwa Mtume na Mtume akawakaribisha msikitini na akawa anazungumza nao na wakawa wanazungumza masala ya Uislamu, na wala haikukatazwa katika jambo kama hilo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Inshallah, tusimame hapo, Mwenyezi Mungu atujalie tuingie kuomba kuja ili tuweze kupata elimu.